Kujichua ni kitendo cha mwanamke au mwanaume kukidhi haja yake ya kingono pasipo na uwepo wa mtu wa jinsia tofauti na yake. Asilimia kubwa ya binadamu huanza kujichua katika kipindi cha balehe, kwani huu ni wakati ambao mwili wa mwanadamu huwa unaanza kupata hisia za kushiriki tendo la ndoa kuliko umri wowote katika kipindi cha makuzi ya mwanadamu. Katika utaratibu wa kujichua, wapo ambao hufanikiwa kuacha mtindo huu wa kujichua, lakini wapo ambao hushindwa kabisa kujinasua katika mtindo huu wa kujichua. Hata wanapoingia katika ndoa, bado wanaendeleza mtindo huu wa kujichua. Asilimia kubwa ya binadamu wanaoendekeza mtindo wa kujichua huwa wanajichua bila ya kujua ni matokeo gani ambayo huletwa na mtindo huo wa kujichua katika maisha yao. Katika video hii nitakwenda kukwambia matokeo ambayo huwapata binadamu wanaoendekeza mtindo wa kujichua katika maisha yao. Kama nawe ni miongoni mwa binadamu wanaoendekeza mtindo huu, amini video hii itakwenda kuyabadili maisha yako, kwani ninaamini kabisa utakapoweza kutazama video hii mpaka mwisho utaweza kujifunza mambo mengi sana. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kufungua video zetu, tafadhali jiunge nasi kwa kusubscribe katika chaneli hii ya Fafanuo Media. Hapo utakuwa wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka kwenye chaneli hii. Hautajutia MB zako, kwani mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Asante, enjoy. Kama wewe ni miongoni mwa binadamu wanaojichua, jiandae na vitu hivi, kwani vitu hivi lazima vitaanza kukutokea katika maisha yako. Namba 1, utakuwa mwanadamu uliyepoteza haiba ya kujiamini kama binadamu wengine. Asilimia kubwa ya binadamu walioendekeza mtindo huu kupita kiasi wanaweza wakawa mabalozi wazuri wa hiki ambacho ninakizungumza wakati huu. Mtindo wa kujichua huwa unawaondolea wanadamu haiba ya kujiamini. Kama walikuwa ni watu ambao wanaweza kusimama na kuzungumza mbele za watu kwa kujiamini, hali hiyo huanza kupotea, wanajikuta wakiwa binadamu wenye aibu sana. Hawawezi kuzungumza na mtu huku wakimtazama machoni. Mara nyingi wanakuwa ni watu wenye aibu ambao hupendelea kuzungumza huku wakitazama chini ama kutazama katika uelekeo mwingine. Jambo ambalo unatakiwa kulijua na kuliweka akilini, kadri unavyozidi kujichua katika maisha yako, ndivyo hali yako ya kujiamini inavyozidi kupotea. Hata katika ufanyaji wa maamuzi utakuwa tegemezi katika akili za binadamu wengine, kwani haiba ya kujiamini hautakuwa nayo. Namba 2, utapoteza hamu ya kushiriki tendo la ndoa na wanadamu halisi. Asilimia kubwa ya binadamu wanaoendekeza mitindo ya kujichua katika maisha yao hupenda kutumia video za ngono au picha za ngono kwa ajili ya kukidhi haja zao za kimwili, na kwa wanawake hupenda kutumia vifaa maalumu ambavyo huvitumia kama mbadala wa uume kwa ajili ya kukidhi haja zao za kimwili. Madhara ya hiki ambacho wanaume kwa wanawake wanakifanya wanapokuwa wakitekeleza mtindo huo wa kujichua katika maisha yao ni kwamba mara nyingi wanaume huwatazama katika video wanawake warembo wenye ngozi za kupendeza, hivyo hali hiyo huwaathiri kisaikolojia. Inapotokea wanakutana na wanawake halisi katika jamii zao, fikra zao huwa ziko mbali, zinatamani wanawake hao wafanane sawasawa na wanawake ambao wamekuwa wakiwatazama katika picha pamoja na video za ngono, kitu ambacho hupelekea hisia zao ziwe chini, kiwango cha kushindwa kabisa kushiriki tendo la ndoa na wanawake hao kwa sababu hisia zao zinashindwa kuendana na uhalisia. Vivyo hivyo kwa wanawake. Wanawake ambao wanatumia vifaa maalum kama mbadala wa wanaume pia hujikuta wakiwa watu ambao wamepoteza haiba ya kushiriki tendo la ndoa na wanaume halisi, kwani vifaa ambavyo wanavitumia huenda vikawa vikubwa kuliko uhalisia wa maumbile ya wanaume. Lakini pia wanawake wanaoendekeza mtindo wa kujichua pia huwa wanaweza kutumia picha au video za ngono ambazo hazina uhalisia wowote, kwani wanaume ambao wanawaona katika video za ngono wanatumia madawa ya kukuza maumbile na wakati mwingine wanatumia madawa ambayo huwafanya washiriki tendo la ndoa kwa muda mrefu tofauti na uhalisia ulivyo katika maisha ya mwanadamu. Hivyo wanakuwa na mategemeo Kama walivyoona katika video za ngono, ndivyo itakavyotokea watakapokutana na wanaume halisi wakati wa kushiriki tendo la ndoa. Jambo hilo hupelekea wanawake wapoteze hamu ya kushiriki tendo la ndoa na wanaume halisi. Vivyo hivyo, wanaume wapoteze hamu ya kushiriki tendo la ndoa na wanawake halisi. Ninakushauri kama wewe ni miongoni mwa binadamu ambao wameendekeza mtindo huu katika maisha yao, ni vema ukaacha, kwa sababu ufanisi wako wa kushiriki tendo la ndoa utapungua na baadaye utapotea kabisa. Namba 3, Mwenyezi Mungu atakaa mbali na maisha yako ikiwa utaendekeza mtindo wa kujichua katika maisha yako. Miongoni mwa mitego mibaya ambayo shetani amewawekea wanadamu ni mtindo wa kujichua, kwani mwanadamu anapokuwa anajichua anaweza kujiridhisha mwenyewe pasipo hata uwepo wa mtu wa jinsia tofauti na yake. Hali hiyo humfanya mtu kila anapokuwa peke yake akihisi hamu ya kushiriki tendo la ndoa anakidhi haja yake kwa mikono yake yeye mwenyewe. Hali hiyo ni chukizo kwa Mwenyezi Mungu, kwani kupitia maandiko tunakatazwa kabisa kuwa na mamlaka katika miili yetu. Yaani mwanaume hatakiwi kuwa na mamlaka katika mwili wake na hata mwanamke hatakiwi kuwa na mamlaka katika mwili wake. Mwanaume anahitaji kufunga ndoa na mwanamke, vivyo hivyo na mwanamke anahitaji kufunga ndoa na mwanaume. Kila unapokuwa unajichua unakuwa unamchukiza Mwenyezi Mungu, hivyo utajikuta vitu vingi ambavyo unaviomba katika maisha yako havitimii, kwa sababu mtindo huu unafunga kabisa mawasiliano baina yako wewe na Mwenyezi Mungu. Namba 4, kadri unavyozidi kujichua katika maisha yako ndivyo unavyozidi kuwa mraibu wa mtindo huo katika maisha yako. Uraibu ni hali ambayo huratibiwa na dopamine gland katika mwili wa mwanadamu, na kadri mwanadamu anavyozidi kufanya jambo fulani kwa muda mrefu ndivyo dopamine inavyozidi kuaminisha ubongo kuwa mwanadamu hawezi kuishi bila hicho kitu. Ni kama ambavyo watumiaji wa sukari wanavyopata uraibu, watumiaji wa madawa ya kulevya na walevi wa pombe, ndivyo ilivyo pia katika mtindo huu wa kujichua. Mwanadamu ambaye amezoea kujichua kwa miaka mingi huwa ni vigumu sana kuweza kujiepusha na mtindo huo, kwa sababu tayari ubongo wake unakuwa umetengeneza uraibu, na uraibu huo unakuwa unatengenezwa kupitia dopamine gland. Ndiyo maana kuna mchakato mrefu kwa mtu ambaye amezoea kujichua kuweza kuacha uraibu huo, kwani mara nyingi watu ambao wamezoea kujichua, kila wanapojichua hali ya kujilaumu huja ndani yao, na baadaye wanajiapiza kuwa siku hiyo itakuwa siku ya mwisho ya wao kujichua, lakini bado kesho wanaendelea, kesho kutwa wanaendelea, na kila wanapojichua wanajilaumu na kurudia tena, sintajichua tena katika maisha yao. Ni kwa sababu tayari katika dopamine gland wameshatengeneza uraibu wa kujichua. Namba 5, binadamu wengi wanaojichua huandamwa na msongo wa mawazo, huzuni na wasiwasi ambazo hazikatiki katika maisha yao. Asilimia kubwa ya binadamu ambao wameendekeza mtindo wa kujichua maishani mwao ni watu ambao wakati mwingine wanajichukia, wanajilaumu, wanakuwa na wasiwasi hata katika vitu vidogo ambavyo kwa kawaida hawakupaswa kuwa na wasiwasi. Jambo ambalo unatakiwa kulijua na kuliweka akilini, kadri mwanadamu anavyozidi kujichua, homoni ambazo zinamfanya mwanadamu awe na wasiwasi, awe na msongo wa mawazo zinazalishwa kwa wingi mwilini mwake. Hivyo atakuwa ni mtu wa kujilaumu katika vitu vidogo, atakuwa ni mtu wa kupata hasira katika vitu vidogo vidogo, lakini pia atakuwa ni mwanadamu mwenye wasiwasi kila wakati. Na hili wanaweza kulithibitisha binadamu ambao wameendekeza mtindo huu wa kujichua kwa miaka mingi katika kipindi chote cha maisha yao. Mimi kwa leo ninaomba niishie hapa. Ninahitimisha nikiamini kuna jambo kubwa ambalo umejifunza kupitia video hii. Kama nawe ni miongoni mwa binadamu ambao wanajichua, tafadhali anza mazoezi ya kuacha. Ninajua ni vigumu sana kuweza kuacha, lakini nitakuandalia somo hatua kwa hatua namna gani unavyoweza kuushinda mtindo huu wa kujichua na ukabaki mwanadamu huru katika maisha yako.